Bwana mtazamaji, karibu sana kwenye mazungumzo ya ana kwa ana, mazungumzo maalum sana. Nikikopa lugha nitaita mazungumzo ama interview ambayo ndani yake ina exclusive vitu vingi sana, na moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mdau, shabiki wa Yanga, mwanachama, mkereketo, mnywa maji ya bendera ya wananchi, si mwingine mwite Uchebe Yanga, shabiki ambaye ameviteka vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, na yeye ndo kwa sasa story ya mjini. Ukizungumza Yanga na mashabiki wake hautoliacha kulitaja jina lake. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, na leo hii niko maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam, jengo moja refu sana hapa maeneo ya Uhuru Plaza, na nimekuja kuzungumza na mwamba aliye mbele yangu. Unaweza kuona kofia hiyo ni cowboy, yani wale watu ambao wanafuga yale mang'ombe majeuri sana, alafu angalau Uchebe Uchebembe, maana yake ni mtu ambaye kwenye misimamo yuko jadidi. Kuna tafiti sio rasmi, watu wanaofuga ndevu wao wana misimamo mikali sana, akipenda anapenda na akichukia anachukia. Hivyo huyu anakwenda kutuambia, lakini pia yupo ndani ya jezi ya kimataifa. Bahati mbaya isiyo heri, klabu ya Yanga wameishia hatua ya makundi, na kuna utani sasa hivi wanaitwa Mwakundi. Bwana Uchebe, kwanza hatujaonana mimi na wewe kwa muda kidogo. Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya.
Bwana salama, lakini gusa achia, twende kwao. Touch, release and attack. Sasa kimataifa tumewaacha, ila tumerudi nyumbani kwenye ligi kuu na CRDB Federation. Touch, release and attack, gusa achia, twende kwao, itafanya kazi kweli kweli. Tuna uhakika na jambo letu sisi, ni kweli bwana. Cha kwanza niseme ni muda mrefu kweli hatujaonana na tujafanya interview kwenye Power Media, lakini Watanzania wengi walikuwa wamenimiss. Kwanza niseme kitu kimoja bwana. Nadhani tulitakiwa tuonane baada ya game ya Yanga na MC Alger. Na nilikupromise lazima tuonane tuzungumze. Nikwambie pole kwa jambo moja kwamba baada ya kumaliza ile game yale matokeo yaliniumiza kidogo kwa sababu sikutegemea kama ninatoka. Nilikuwa nimejiamini kweli kweli kuhakikisha tunaenda kupeperusha bendera kimataifa, lakini baada ya vile nikaamua kwanza nijipe muda, nikaenda zangu sio mbali sana Dubai, nikaenda kula upepo kidogo na maisha mengine yaendelee na turudi kama hivi. Sasa hivi nakuwa na Power Media kama kawaida kuweza kuzungumza soka. Bwana, mimi ni mwanachama bwana. Sio shabiki tu.
Wewe ni mwanachama. Hebu toa uthibitisho kama tujue ni mwanachama. Bwana mtazamaji, Uchebe Yanga.
Umeona?
Bwana, unafikiri unaiona hiyo? Hiyo ni kadi yake, tena imeandikwa Young African Sports Club, kadi ya mwanachama, mwisho wa matumizi imeandikwa hapo, hadi jina la kitambulisho cha NIDA liko hapo, Joel Mgina. Ndio huyu Uchebe Yanga, shabiki ambaye amekuwa hana baya. Yanga kimfurahisha, furaha yake inaonekana wazi. Kwenye mitandao ya kijamii, kitendo chako cha kumpa fedha Shomari Kibwana, fedha nyingi kwa kiwango kile, ukampa Stephen Aziz Ki MVP wa msimu uliopita pesa nyingi sana pale airport ya Mwalimu Julius Nyerere, lakini ukampa pesa Clement Mzize pale Dodoma. Haya matukio matatu watu wakagawa kwa kimawazo. Wapo waliona ni yes, jamaa anafanya safi sana, lakini wapo ambao walikuwa wanajiuliza huyu jamaa hela anazitoa wapi? Wapo walioamini pia wewe una Freemason ndani yake, hela yako sio ya kawaida. Kwa kawaida tutoe hela nyingi namna ile, wewe unaingiza milioni ngapi? Wapo wanaamini unachokifanya kina dalili za kwamba kuna mambo ya kiimani ya Freemasons. Wewe pesa unazitoa wapi? Pesa zinafanya kazi gani? Na haikusumbui vile ambavyo unafanya?
Mimi naomba niwaambie tu kitu kimoja. Power Media, muambie wa Tanzania. Hata Biblia imeandika asiyefanya kazi asiyefanya kazi Umeelewa?
na asile, na asitafune.
Hakuna kitu ambacho kinakuja bure. Mimi nafanya kazi, nimeanza muda mrefu sana kwenye aso. Yaani nimepita mipito mingi sana kwenye utafutaji wangu. Umenielewa? Mimi ni mfanya biashara. Nafanya biashara, nalipa kodi na natambulika kwenye serikali kwamba mimi ni mfanyabiashara mlipa kodi halali. Lakini kwenye jiji pia wananitambua. Umenielewa? Manispaa wananitambua kama ni mtu ambaye nalipia leseni. Kwenye ada ya taka nimo. Umenielewa? Mimi huwa nafanya kitu ambacho kinanifurahisha ndani ya nafsi yangu. Kitu kikinifurahisha Huwa sina iana. Mimi Yanga naipenda kweli kweli. Na naipenda na naumia kweli kweli ninavyokuwa tofauti matokeo. Na ndio maana nataka niwaambie hivi. Mimi uzuri wako umeenda mbali sana. Kumwambia Kibwana Shomari pale KMC nilimuita. Umenielewa? Nilitoa pesa nyingi kumfanya kwamba kwa sababu kitu alichokideliver uwanjani ni muda mrefu Kibwana Shomari tulikuwa tumemiss. Nilikuwa sijamuona, kila nikienda uwanjani simuoni, naambiwa na kocha kwamba hayuko sawa, hayuko fit, hayuko nini. Lakini Ramovic alipokuja akasema no, huyu mchezaji ni wa kiwango. Na kweli alivyopewa namba alionyesha kiwango kwamba yeye yuko tayari kupambania namba yake na hayuko tayari kuipoteza namba yake. Nikamuita. Almost nilitoa kama 20 million.
Unaona pale pesa nyingi mpaka wale walinzi wa Yanga wakawa wanahangaika kukutafutia kukuweka mazingira salama.
Na hicho kitu ninachokwambia kipo hivi. Nataka nikwambie kuanzia sasa hivi nilikuwa nimeongea pia na uongozi wangu kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu kitu ambacho wachezaji wanakifanya mimi niwaambia wafanye kila kitu wanachokiweza, wahakikishe wanaonyesha, kila mtu anaonyesha uwezo wake. Mimi baada ya game namuita, namtunza, na mashabiki wengine wanakuja wanafanyaje? Wanamtunza. Na mpaka sasa hivi niko kutafutiwa steward, bodyguard wa kunilinda. Bodyguard kwa sababu upande wa pili Makolo sasa hivi wameanza kuninyemelea. Yaani wanapoingia uwanjani wananitafuta kwamba huyu jamaa amekaa sehemu gani. Wanataka kunikwala. Sasa mimi nawaambia sasa hivi natafutiwa bodyguard, nalindwa sasa hivi, naanza kulindwa. Kuanzia kesho mimi ukiniona pale KMC tunavyocheza na Gopiko. Sawa, nipo ndani ya ulinzi. Kwa sababu man of the match wa mashabiki lazima apewe tuzo yake. Sisi tuna kila mchezaji ambaye anaweza kaonyesha kitu cha tofauti tofauti na wenzetu. Wewe utampa man of the match nani kwenye upande wa pili? Upande wa pili utampa nani man of the match? Haipo. Na ndio maana tunachozungumza sio uongo. Walicheza na JKT. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Man of the match wao walicheza na JKT. Naomba nieleweke vizuri. Walicheza na JKT. Man of the match alitoka wapi? Man of the match alitoka wapi?
Kutoka JKT.
Goalkeeper. Kwa nini wao si walipata point 3? Kwa nini asingetoka kwao? Sasa pale unawapa mashabiki kwenda kumtunza mchezaji? Hakuna morali ya namna hiyo. Mimi ni mwanachama kweli kweli na naipenda klabu yangu. Kwa kila kitu ambacho wanasema kwamba kuna hiki na hiki kwa hiki kwa ajili ya kuendeleza klabu yangu, nipo tayari kutoa. Na maana sioni shida. Mimi nimezitafuta kwa shida muda mrefu. Nimeteseka huko miaka mingi. For this time wacha ni enjoy. Ile ni sehemu yangu ya burudani. Kwa mchezaji akifanya vizuri niko tayari. Hata ninachokitoa sioni kama kinaweza kumfikia kwa kile kitu ambacho anakifanya mchezaji. Ndio maana nilianza na Kibwana Shomari KMC, sikuchoka, nikasafiri kwenda Dodoma. Tena tusimuite Mzize peke yake, nakuwa namkosea. Kinda wa Afrika, Lamine Yamal ambaye kutoka Afrika na sasa hivi yuko Tanzania kwenye NBC. NBC tuna bahati kwanza. Umenielewa? Hata Makolo wana bahati. Yaani klabu ya yeyote inayocheza Tanzania ina bahati kucheza na kinda Lamine Yamal ambaye ni Mzize huyo. Huyu ndio mchezaji pekee ambaye mpaka sasa hivi ameacha rekodi CAF. Klabu bingwa. Usiseme tu CAF, maana kuna wengine nao wanasema CAF. Ukimuuliza huko mashindano gani, niko CAF. Umenielewa? Ile ni kombe la muungano. Umenielewa?
Lile kombe la muungano.
Ile ni kombe la muungano. Si ameungana mawili. Hivi vitu vikiungana inakuwa ni nini?
Muungano.
Umenielewa? Sisi Tanzania na Zanzibar tumeungana. Ndio maana huku sisi tuna rais wa nini?
Rais huku na kule kuna rais wao.
Na huku sisi tunaita rais wa nini?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umenielewa? Huku tuna rais wa Jamhuri. Kwa hiyo na hawa jamaa wapo kule kwenye kombe la nini?
Shirikisho. Ambao la muungano.
Umenielewa? Si aliungana makombe mawili 2004.
Mbona kinaumana kwamba Simba kwa sababu wapo kombe la shirikisho ambao lilivyobadilishwa kutoka kwenye makombe mawili kwa kombe moja, maana yake anayeshiriki shirikisho barani Afrika kwa vilabu anashiriki kombe la muungano wa vilabu barani Afrika, si ndio?
Yes. Hiyo ndio umesema sahihi. Tena muwe mnawaambia nyinyi ni waandishi, Power Media ni media kubwa.
Inshallah.
Umenielewa? Power Media ni media Watanzania wanawaamini. Mkiwapa kitu mmewapa kitu cha uhakika. Abiola Cup na kombe la washindi ndio zilivyoungana 2004 ndio ikapatikana nini kombe la shirikisho CAF wanaita. Ndio maana nikasema CAF yenyewe ipo klabu bingwa.
Umenielewa? Klabu bingwa hiyo tena, klabu bingwa imeanza toka 64. Umeshaiona imebadilishwa?
Hapana.
Ina muungano wote?
Hapana.
Huku kuna muungano. Umenielewa? Huku kuna. Kwa hiyo ndio maana tunavyosema hawa ndugu zetu huko sio kwa kupiga kelele, endeleeni na muungano wenu. Umenielewa? Endeleeni na nini? Uwakilishi wenu katika muungano.
Lakini Clement Mzize ameacha alama kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Unamuita Yamal, Lamine Yamal yule kinda wa FC Barcelona Hispania, ndio huyu Clement Mzize yuko Yanga.
Yes.
Ameacha alama gani kwenye mashindano ya Afrika kwa vilabu barani kwetu?
Bro, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua rocket shoot? Rocket shoot ilitolewa na nani? Hilo neno rocket shoot. Hata mwenyewe natamka sasa hivi. Rocket shoot nimeitoa wapi?
Nikumbushe.
CAF. Ndio
walipost kwenye Instagram yao kwamba ile bunduki iliyopigwa na Mzize na kufunga goli katika goli miongoni mwa goli dhidi ya TP Mazembe. Aha, ile goli ndio limeacha alama.
Na mpaka sasa hivi limeshikilia namba. Mimi nakwambia watamaliza hiyo michuano tulioacha. Hakuna mchezaji atakayetokea kuivunja rekodi ya Mzize. Lamine Yamal huyu. Hayupo. Mimi nakwambia ile goli linaenda kuchukuliwa pale. Tunaenda yani
Kwa goli bora la mashindano ndo hili linakwenda kuchukua tuzo kwa maana yako.
Ya, mimi nimekwambia. Power Media, naomba mnielewe.
Amina.
Naomba mnielewe. Na muambie wa Tanzania kwamba lile goli ndo linaenda kuwa goli bora. Umenielewa? Sisi tumeingiza magoli mawili. La Mwamba Dugu na Lamine Yamal ambayo ni Clement Mzize. Lile linaenda kuwa goli bora. Umenielewa? Katika la mashindano haya ya vilabu.
Hata kama Yanga imetoka na Mzize ametoka, lakini goli lile halitafungwa tena.
Halipatikani tena. Tena aliyepigwa, aliyetoka alikuwa bingwa mara 5 mfululizo. Mara 5. Umenielewa? Mara 5. So hawa tumewapiga ambao tuna wa kusema eti kwa mfano kama huku, ndio maana huku unajua kuna utofauti. Kombe la Muungano unawakuta hata wakina sister wapo. Huku huwezi kumkuta sister anashiriki. Hili kombe naomba mnitofautishe hapa. Klabu bingwa huwezi kaona mashirika ya masista yapo. Ila huku shirikisho hata masista wanao wanafanyaje?
Masista kina nani hawa mashirikisho masista?
Hujaona Sister Constantine huko? Hujamuona Sister Fashion huko? Hujaona?
Wameonekana.
Brother, mimi nawaambia
Constantine ni
Sister Constantine alikuwepo kule. Huku huwezi kukuta timu za wanawake. Yaani mwanamke akaanzisha timu na ikaingia kwenye nani? Klabu bingwa, uliona wapi? Nitafutie. Nitafutie wapi? Wapi utaona kwamba mwanamke kaanzisha timu na timu hiyo ikaingia kwenye nani? Klabu bingwa.
Sijaiona.
Hujaiona. Lakini shirikisho si umeona?
Umewataja hapo watu wawili.
Sister Fashion. Ile ndio maana nataka niwaambie. Sister Fashion wao wanaita nini? Ndio maana kwa sababu utamshi wao inawashinda. Umeelewa? Wanaita si fashion sijui nini. Ile ni Sister Fashion. Ile ni shirika la masista, umeelewa, ambalo lilianzishwa huko Tunisia kwa lengo la kuboresha viwango vya fashion, umeelewa, kwa wanawake, kwamba kujishape. Si tunakuaga na sisi mashindano ya mamisi sijui nini na nini na nini. Sasa wale wako kwa ajili ya fashion tu. Umeelewa? Ndio ile Sister Fashion. Constantine, umeelewa? Ilikuwa ni shirika la nani? La masista ambalo lilikuwa linajihusisha sana na manunuzi wa pamba kule Algeria. Sio kwamba mimi sijui, mimi naelewa football, mimi nafuatilia. Umenielewa?
Na bwana hapo patamu, usinene ukamara, usiseme ukayamaliza maneno. Nieleza the way ambavyo unafanya nafasi yako napenda unachokifanya kwa kutoa zawadi kwa wachezaji wa klabu yako Yanga wanaofanya vizuri kwenye michezo fulani na fulani. Na ukaniambia pesa yako unaitafuta, umetafuta miaka mingi, ushakula haso nyingi sana. Kwa hiyo hizo watu wakuache ufanye kile unachojisikia raha yake. Kwa hiyo nataka unithibitishie hili. Kwa hiyo wale wanaosema kama Godliver alianza hivi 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 hivi, hao wanakuwa na hela zao za mambo mambo, kumbe hakuna hicho kitu. Wewe ni hela yako umeipambania na unaitoa ambayo hela yako wewe umeitafuta kwa jasho lako. Haina Freemason ndani wala haina njenge njenge, si ndio?
Unajua sisi watu maskini siku zote. Watu maskini uwezo wao kufikiri unakuwaga shida. Umenielewa? Mtu akifanikiwa hawataki kumuuliza ulikofanikiwa, umepitaje, umefanyaje, nidhamu yako nyuma ilikuwaje? Umenielewa? Ila wanachoangalia ni matokeo.
Ndio maana ipo hivi, nataka nikwambie. Unajua mimi nikiwa kwenye familia maskini nina uwezo wa kusema kwamba mboga majani, nyama ina shida. Usile nyama bro. Umenielewa? Ina cholesterol sijui yani umenielewa, ina mambo mengi. Lakini nikipata tu unanikuta nakula nyama, nitakwambia tena nitageuza. Maskini unajua ni watu wa drama eh?
Okay.
Nitageuza. Kula nyama wewe, maisha yenyewe mafupi haya. Duniani tunapita. Umenielewa? Ndio maisha yalivyo. Lakini mimi nakwambia uhalisia kwa sababu mimi nimepambana bro. Umenielewa? Mpaka nafika hapa mimi nimeshakwambia nalipa kodi. Umenielewa? Mimi sasa hivi nafanya biashara ya simu, nafanya biashara ya vinywaji. Umenielewa? Na nimewekeza. Kwai nishindwe kwamba kuja kummotivate mchezaji ambapo wananipa furaha. Umenielewa? Watu wanakuja kuniona mimi Dar es Salaam, hawajui nimetoka wapi, nimepambana vipi. Umenielewa? Historia yangu hataki kuijua. Mimi nawaambieni waje. Waje. Na isitoshe kwamba unajua wanaozungumza sana hao ni upande wa pili.
Makolo.
Makolo. Na ndio maana mimi niliwaambia kitu kimoja. Kuna juzi kati nimeona kuna media nilifanya nao interview ikapanda hewani, niliwaambia mimi matunzo ya ndevu zangu kwa mwezi huu nalipa wachezaji wawili mshahara. Wachezaji upande wa pili Makolo, Simba. Pale Simba ni wachezaji hao.
Yaani Uchebe kuugharamia kuutunza kwa miezi unalipa mishahara wachezaji wawili.
Mwezi huu
Shilingi ngapi unagharamia?
Brother, mwezi huu mmoja tu. Kwa mwezi huu Matunzo yangu ya hizi ndevu nalipa mishahara wa wachezaji hao.
mmoja.
Mimi pale najua maisha yao wanaoishi bro. Umenielewa? Najua. Umenielewa? Pakavu kinyama pale bro. Kuna wakati mpaka naoneaga huruma. Yaani laiti kama ningekuwa ndio upande ule. I say hizi nazotoa kwa wachezaji. Angekula sana bata.
Bwana, mazungumzo yangu ya kwanza yamemalizikia hapo. Sasa kwa wewe mdau ambaye ulikuwa unajiuliza Uchebe wa Yanga, Uchebe matelefoni, Uchebe mzee wa pabu, pesa nazo hapa kina Shomari Kibwana, Clement Mzize, Stephen Aziz Ki anazitoa wapi? Amesema wazi yeye hana mambo ya ufrimason wala nini, ila amepigania maisha yake na sasa amefika kwenye eneo ambalo ana uwezo wa kufurahia kila alichokipigania, na ameenda mbali kutanabaisha kwamba tunaona tu leo, hatuijui jana na juzi yake ilikuwaje. Usihukumu mafanikio ya mtu ukiwa hujalala kwenye usingizi wa haso zake. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, nimezima ya kwanza na washa ya pili.